Na mtazamaji, katika video hii ni recap ya tukio ambalo liliweza kumkumba Morara Kebaso huko kaunti ya Nyeri. Morara Kebaso akiendelea na ziara zake za kufichua miradi ya Mheshimiwa Rais William Ruto ambayo haijaweza kukamilika. Siku ya jana aliweza kuwa huko kaunti ya Nyeri ambapo kuliweza kutokea gari la watu wa kuzima moto ambalo liliweza kuvuruga mkutano wa Morara Kebaso, huku Morara Kebaso akilazimika kutumia maneno makali ili aweze kuthibitisha ya kwamba alichoweza kukianzisha na ni lazima aweze kukimaliza, wala haogopi yoyote yule, anaamini ya kwamba anafanya jambo sahihi kwa manufaa ya wananchi wa Kenya. Mtazamaji, nitaweza kukuachia kipande hicho cha video uweze kukitizama na itakuwa vema endapo utaweza kusubscribe na pia tufahamishe maoni yako. Mtazamaji, mimi hapa maoni yangu ni ya kwamba kutolewa kwa gari hilo la wazima moto kuvuruga mkutano Morara Kebaso sio jambo jema, hasa kutokana na shule ya Hillside and Arasha huko kaunti Nyeri iliyoweza kusababisha vifo vya wanafunzi zaidi ya 18 kwa moto mbaya uliotokea bweni. Gari hilo ingekuwa vema endapo lingeweza kupelekwa katika shule hiyo ili liweze kuzima moto na sio kuvuruga mkutano wa Morara Kebaso.
Watu wa Nyeri hamjambo, hamjambo tena. Wacha tuone kama wataigonga. Kuja na hiyo fujo. Wakati tulikuwa tunawahitaji mzime moto hamkuwa. Saa hii ndio mmekuja mnataka kugonga gari. Gonga tuone. Niko hapa na watu wa Nyeri ndio waliniita. Si nyinyi ndio mliniita? Si nyinyi ndio mlinipea ruhusa? Watu wa Nyeri ndio waliniita na wakanipatia ruhusa, si ndio? Si ndio? Kenya ni home. Kenya ni home. Kenya ni home. Kenya ni nyumbani. Kenya ni nyumbani. Kenya ni nyumbani, hatutauziwa uoga. Si tuko nyumbani? Kwani ni barabara ya lami ilikosekana huko juu? Amekuja kutuchokoza nini kwa soko? Sasa nataka msikie watu wa Nyeri. Tafadhali rudi. Ondoka. Ile kitu inaendelea kwa hii serikali ni wizi, wizi bila kazi. Uoga imeisha. They either shape up or ship out. Niwaambie hivi watu wa Mount Kenya, msidanganywe na siasa ya mtu wetu, na msidanganywe na siasa ya kumera kumera, na msidanganywe na siasa ya dhuraku dhuraku. Kutoka sasa tutapima wanasiasa na vitendo, si ndio? Na wale wanasiasa ambao wamezoea wizi wizi bila kazi, kama kwa bahati ya Mwenyezi Mungu watafika 2027, wajue tutawasafirisha nyumbani bila pole yoyote. We will take them home without apology. Si ndio? Tutawasafirisha nyumbani bila kusema pole, si ndio? Piga magoti kuomba Mwenyezi Mungu mnikumbuke. Mniombee Mungu anilinde. Wakikuja kunitafuta wasinipate. Waingie kwa room niko lakini hawanioni. Ili maisha yangu niweze kudedicate kwa kufanyia watu kazi ya elimu kwa jamii. Mimi sijakuja kwa sababu niko na tamaa ya kiti ya siasa. Hakuna kitu natafuta hapa Nyeri. Sitaki kuwa mbunge wenu. Mimi sijakuja kuwa na seneta wenu. Si mko na watoto wenu mmezaa hapa. Si hao mtawachagua. Hiyo sio hiyo imenileta. Ile kitu imenileta ni kukuja kufungua watu macho. Wajue kwamba hii serikali ni ya wizi wizi bila kazi. Wajue kwamba wheelbarrow ikiwa chini haiwezi songa, lazima tusukume wheelbarrow, sawa? Hii kitu nafanya hapa ni kusukuma wheelbarrow, sawa? Nimekuja kusukuma wheelbarrow. Nisiposukuma wheelbarrow, wheelbarrow haitafanya kazi. Sawa sawa? Asanteni sana watu wa Nyeri. Mimi nimeshukuru kwamba mmenisikiza, na kabla niende, nimesikia kwamba hamna hospitali. Ni kweli? Nasikia kwamba hii sub county yenu hii.